Mbwana Samatta, mshambuliaji wa timu ya Aston Villa, alitumia dakika 65 ndani ya uwanja kuonyesha makeke yake mbele ya Leicester City wakati timu yake ikishinda mabao 2-1. Mchezo huo ambao ulikuwa ni nusu fainali ya kombe ya Carabao ulichezwa kwenye uwanja wa Villa Park ambako ulikuwa ni marudiano baada ya ule wa kwanza timu zote kutoshana nguvu kwa kufungana mabao 1-1. Huu unakuwa mchezo wa kwanza kwa nyota huyu Mtanzania ambaye alitokea dakika ya 66, alianza kikosi cha kwanza jumla na alikosa nafasi mbili ambazo leo akitazama anazijutia kwa kushindwa kupachika mabao hayo, huku mmoja alilofunga dakika ya 37 alikuwa ameotea na nafasi yake ikachukuliwa na Davis alipotolewa. Kocha mkuu wa Aston Villa Dean Smith alishuhudia uwezo mkubwa wa mlinda mlango wake Ørjan Nyland aliokoa michomo mingi ya hatari, huku Mtanzania Samatta naye akionyesha uwezo wake kwenye mchezo yake ya kwanza ndani ya Aston Villa iliyompa kandarasi ya miaka 4.5. Mabao ya Aston Villa ilitumia mfumo wa 3-4-3 yalifungwa na Matt Targett dakika 12 na lile la ushindi lilifungwa na Trezeguet dakika ya 93 katika dakika za nyongeza liliwachanganya Leicester City ambao walifunga mabao dakika ya 72 kupitia kwa Iheanacho. Ushindi huo unaipeleka Aston Villa hatua ya fainali na watacheza na ushindi wa leo kati ya Manchester City na Manchester United uwanja wa Wembley. Kwa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, tafadhali subscribe J19 TV. Karibu.